You.
Nimefurahi kuwaona.
I'm happy to see you.
Tegemea kuhuishwa tena leo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Expect to be revived today. Praise God.
Neno la Bwana kama ambavyo tumekuwa tukijifunza tangu siku ya kwanza
So the Word of God, as we've been studying from the first day,
kutoka kwenye kitabu cha Kutoka sura ile ya 25 fungu la 8,
from the book of Exodus 25, verse 8,
na jana tuliongeza fungu la 9.
and yesterday we added verse 9.
Basi nitasoma alafu nitaendelea na maelezo kwa siku ya leo.
So we'll read and then I'll continue with the message for today.
Neno la Bwana linasema, fungua Biblia yako ambayo iko katika lugha mbalimbali.
Open your Bibles. Open your Bibles, depending on your translation.
Mimi nitasoma Kiswahili, hatutatafsiri, wewe utasoma kwenye Kiingereza chako au lugha uliyofungua.
Yeah, he'll read in Swahili and you'll read in your English translation.
Neno la Bwana linasema, nao wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na haya yote ni kuonyeshayo, mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake vyote, ndivyo mtakavyofanya.
Praise God.
Hili ndio neno la Bwana.
This is the word of the Lord.
Na leo nataka kulipanua zaidi. Niliwaambia kwamba kwa siku hizi mbili tatu sitakwenda nje ya mafungu haya mawili. Sana sana tutakuwa tuna mafungu ya reference.
So this is the word of God, and as he's spoken in the past, that this will be a main verse and will not really diverge further away from there, but only have other verses as references.
Kwa hiyo leo tutaendeleza kile ambacho Mungu anataka tuendelee kukifahamu kuhusiana na swala la kutengeneza mahali patakatifu ili yeye akae ndani yetu.
So today we will look further about the verse about making a sanctuary so that God can dwell among.
Utakumbuka ya kwamba Mungu anasisitiza, anasema nao na wanitengenezee patakatifu.
You remember that God insists on saying that they should make me a sanctuary.
Nikukumbushe tu ya kwamba Mungu alishakamilisha kazi yake ya uumbaji
I just remind you that God had already finished the work of creation and he left it to you.
na aliachilia kwako. Hataumba tena.
He will not create again.
Hausiki kuumba tena, maana alikamilisha kazi.
He's not involved with creating again because he already finished the work of creation.
Kwa hiyo hii inatupa wajibu sisi kama wanadamu
So this gives us a responsibility as human beings
kwamba kila mwanadamu ana sehemu ya kufanya.
that every person has a place to do.
Anaweza akaumba kitu ambacho Mungu amekiweka ndani yake,
They can create something that God has put in them,
ama akaumba kitu ambacho shetani pia ameweka ndani yake.
or may create something that the devil has put in them.
Kwa hiyo mwanadamu ni chombo cha pekee sana katika nguvu ya roho.
So a human being is a very special being in terms of spiritual work.
Na kila nguvu ya roho inahitaji mwili, inahitaji mtu.
And every strength of the spirit requires a vessel, requires a person.
Niliwaambia jana ya kwamba Mungu ni roho,
We looked at yesterday that God is spirit, but also the devil is a spirit.
lakini pia shetani ni roho. Narudia tena, Mungu ni roho,
God is a spirit,
lakini pia shetani ni roho.
but the devil is also a spirit.
Na roho hizi, nguvu mbili za roho
And these two spirits,
zote haziwezi kufanya kazi ikaonekana bila kuwa na chombo cha kufanyia kazi.
that they cannot function unless they have a vessel in which they can perform their functions.
Kwa hiyo mwanadamu ambaye ni wewe
So a human who is you,
uliumbwa ili kazi za Mungu zionekane kupitia kwako.
you were created so the works of God are seen through you.
Hili ndiyo kusudi la Mungu tangu mwanzo alipoziumba mbingu na nchi kabla ya dhambi kuingia.
This is the purpose of God when he created before sin came into the world.
Kwa hiyo shetani alipokuja kama roho mwingine tena,
When the devil came as another spirit,
roho ya uasi,
with a spirit of
rebellion.
rebellion.
Roho ya uasi ilipoingia ndani yetu,
So the spirit of rebellion, when it entered us,
kwa hiyo tukawa tuko kwenye tabia ya kuasi siku zote yale mambo ya Mungu.
so we started rebelling everything of God.
Kwa hiyo hizi nguvu siku zote zikawa zinapingana. Nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako
So these two powers were warring at each other.
Nguvu ya shetani inakuwa kando, haiwezi kufanya kazi.
So when God's power enters you, then the devil's power steps aside.
Lakini wakati huo huo nguvu ya Yesu, ya shetani pia ikiwa ndani yako,
Now, also when the spirit of the devil is in you,
Mungu naye anakaa kando, anakuacha.
then God steps aside and leaves you.
Kwa hiyo utagundua ya kwamba wewe ndiye kiini cha nguvu hizi mbili kufanya kazi.
So you realize that you are the source of these two spirits, these two powers working in you.
Ndio maana Mungu anasema wao ndio wanitengenezee.
And that's why God says that they should make me.
Ikiwa na maana kwamba wewe ndio unafanya decision.
So you're the person who makes a decision.
Ni wewe ndio unaamua
It is you who makes the decision.
kwamba unataka kazi za Mungu zionekane
That do you want the works of God to be seen
au kazi za shetani zionekane.
or the works of the devil?
Mungu anataka akili yako.
God wants your mind.
Ndio maana tulijifunza habari ya toba.
And that's why we learned about repentance.
Toba tukasema is a change of mind and heart.
We said toba ni kubadilisha kwa mabadiliko ya akili na moyo, roho na moyo.
Na moyo. Anasema it's a change of mind and heart toward God.
Ni mabadiliko ya moyo na akili kuelekea kwa Mungu.
Kuelekea kwa Mungu. Kwa nini narudia rudia maneno? Kwa sababu tunashindwa kuelewa maana ya toba.
So why do we repeat all this? Because we fail to understand the meaning of repentance.
Ndiyo maana dhambi haiishi kwako,
And that's why sin is not finished in you.
na basi Mungu pia hawezi kuonekana kwako.
And that's why God is not seen in you.
Kwa sababu tunadhani kwamba toba ni kung'ang'ania kuacha uongo.
Because we keep thinking that repentance is insisting on stopping to lie or lying.
Na siku zote ukipiga magoti unasema Mungu nisamehe, nimesema uongo.
And every time when you kneel, you say, God, forgive me because I have lied.
Unasema jamani Mungu nisaidie, hii hali ya kusema uongo siipendi.
God, please forgive me because I really don't like lying.
Mungu nisamehe nimezini.
Oh, God, forgive me because I've committed adultery.
Na hii tabia Mungu inanishinda, nafunga na kuomba kwa ajili ya hili.
And God, this sin defeats me because I fast and pray about it.
Na nataka kuwasaidia kitu.
But I want to help you with something.
Hiyo sio toba.
That is not repentance.
Una hicho unachokizungumza ni matokeo ya ile nguvu inayokutawala.
What you're talking about is just a result of the power that is
Kwa hiyo usililie habari ya matokeo.
that rules you. Do not cry about the results.
Nenda kwenye mzizi unaozaa matunda.
Find out what the root is, the one that bears the fruit.
Usiangushe maembe au matunda yanayooza.
Do not fall fruits that are already rotten.
Shughulika na mzizi.
Deal with the roots.
Ukishughulika na mzizi, matunda hayataoza.
If you deal with the roots, then the fruits will not rot.
Sasa mzizi ni nini? Mzizi wa uovu ni nini?
What is the root of evil?
Ni toba.
It is repentance.
Toba ni nini? Ni kugeuka.
And repentance is turning or changing.
Ni kugeuka nia zetu na roho zetu
It is turning our thoughts and our feelings to face God, to turn to God.
zimwelekee Mungu. Na zinapomwelekea Mungu, kwanza wala hutakumbuka habari ya dhambi, kwa sababu hutaiona.
And when they turn to God, you will not remember sin because you won't see it.
Unapoiona nuru ya Mungu, nuru ya Mungu inaficha mamlaka na uwezo wa dhambi.
When you see the glory of God, the glory of God hides away sin.
Kwa hiyo uzoefu utakaokuwa unaupitia
So the experience that you'll be going through,
ni uzoefu tu wa utukufu na heshima, uzoefu tu wa ibada kwa Mungu.
you'll just be having this experience of worship in God.
Kazi yako itakuwa kumsifu tu Mungu kwa sababu ndiye unayemuona.
You'll just be praising God because that's who you see.
Ukiona watu wanazungumza sana habari ya shida, ni kwa sababu wanaona shida.
If you see people talk a lot about trouble or problems, it's because that's what they see.
Yaani ukiona kila siku unazungumza shida tupu, jamani maisha ni magumu, ni kwa sababu ndani yako unaabudu zile shida, ndizo unazoziona.
So if you're always complaining about problems or troubles, it's because inside you, that's what it is, and that's what you see.
Maana yake ni nini? Maana yake unatafsiri kilichoko moyoni mwako.
So in the meaning is that you're interpreting what's inside you.
Kwa sababu vile mtu alivyo ndivyo ndani yake alivyo.
So how someone is on the outside, that's how they are on the inside.
Yaani kwa maneno mengine, unachokiona ndani ya akili yako ndivyo ulivyo.
What you see in your mind, that's who you are.
Sasa Ili usione hivyo unavyoviona, ni lazima ubadilike.
Now, so that you don't see those things that you're seeing, you have to change.
Unabadilika nini? Unabadilika mtazamo.
And what do you change? It's your mindset.
Unabadilika focus.
You change your focus.
Vile ambavyo watu wengine wanaviona vyote na kuvizungumzia kwako,
All those things that people are talking about you or towards you,
wewe unaangalia tofauti na kutazama tofauti na wao.
then you look differently. You have a different mindset.
Kwa hiyo Mungu
So God wants you.
anakutaka wewe. Narudia, Mungu anakutaka wewe.
God wants you.
Narudia, Mungu anakutaka wewe.
God wants you.
Na wewe anakutaka, hataki mwili,
And he wants you, not flesh.
anataka akili yako.
He wants your mindsets.
Maana akili ndio inayotawala mwili. Mungu hataki mwili, anataka akili yako.
Because your mindset is what rules your body.
Maana Mungu anakaa ndani ya akili.
Because God stays in your mind.
Kwa hiyo ukigeuza akili yako kumtazama Mungu, utayaona ya Mungu tu, na utatafsiri ya Mungu tu, na utatawaliwa na Mungu tu, na kisha utammiliki Mungu.
So if you change your mindset to look at God, then you'll only see the things of God. And you'll only interpret that which is of God. And you'll only be ruled by God. And then you will possess God.
Hili ndio somo la jana.
That was yesterday's lesson.
Mungu alituumba ili tummiliki.
God created us so that we can possess him.
Narudia tena, Mungu alituumba ili tummiliki.
God created us so that we can possess him.
Inaelekea ni lugha ngumu kidogo kuielewa,
It might seem a bit difficult to understand,
lakini nimemuomba Roho kwamba akusaidie upate kuelewa.
but we've prayed for the Spirit to help you understand.
Mungu anamilikiwa.
God is possessed.
Alipotupa pumzi,
When he breathed, gave us the breath of life, when he breathed it into us,
aliiachia pumzi kwetu ili tuimiliki.
it's so that we can possess it.
Kwa hiyo tulipewa uungu ndani yetu, tumiliki uungu.
We were given the godly nature so that we can possess it.
Kwa hiyo Mungu anaposema nao na wanitengenezee patakatifu,
So when God says, let them make me a sanctuary,
ni kwa sababu amekuona ulivyomiliki idea za shetani,
because he has seen how you are possessing ideas of the devil.
na anataka yeye sasa ndio aje ummiliki
So he wants to come so that you possess him,
ili akae ndani yako.
so that he can dwell in you.
Ndio maana tukasoma fungu hili ya kwamba nao na wanitengenezee patakatifu,
And that's why we read this verse, and now let them make me a sanctuary, so that I might dwell among them.
nipate kukaa ndani yao. Na tukasema sawa sawa na yote ni kuonyeshayo maskani ya mbinguni.
And in according to the patterns that will be shown in heaven.
Sasa nianzie hapa leo.
So today we're going to start from here.
Sawa sawa na maskani ya mbinguni.
In the same way as the patterns of heaven.
Mungu hajasahau kwamba tuko duniani.
God has not forgotten that we're on earth.
Anaelewa tuko duniani.
He understands that we're on earth.
Anaelewa tunaishi duniani.
He understands that we live here on earth,
Dunia ambayo ina mitazamo tofauti na yeye.
in a world which has different mindsets from him.
Lakini dunia ambayo imechafuliwa na ufunuo wa Mungu haupo tena.
In a world which has been spoiled and the knowledge of God, the revelation of God is not with us.
Akili za watu zimechafuliwa,
The people's mindsets have been spoiled.
hazina Mungu tena.
They no longer have God.
Na hivyo Mungu
And so God,
anataka kukukumbusha ya kwamba inawezekana ukashusha fikra zangu,
I just want to remind that it is possible for you to bring down
vitu vyangu vyote na akili yangu ilivyo,
the way his mindset is and his things, and to make it to have the pattern here on earth.
ukaitengeneza ikawa na pattern hapa duniani. Sema amina kanisa. Ndio maana yuko makini anavyotoa maelezo.
And that's why it's very careful on how he gives instruction.
Anasema sitaki kuumba kitu kingine, ni wewe ndio uniumbe.
I don't want to create something. I don't want you to create something else. I want you to create.
Ni wewe ndio unitengeneze tena.
I want you to recreate.
Kwa sababu ni wewe ndio uliyeniharibu.
Because you're the one who spoiled it.
Kwa hiyo ni wewe ndio utakayenitengeneza.
So you're the one who's going to create it.
Nataka wewe uwe chombo changu
I want you to be my vessel.
kwa watu ambao hawanifahamu.
So to those people who do not know me, you be a witness of who I am.
Uwe shahidi wa mimi nilivyo. Maana watu wamepoteza sura na mfano wangu.
Because people have already spoiled my image.
Kwa hiyo mimi nakutaka wewe uwe chombo changu, ili watu watakapokuwa wanakuona
So I want you to be my vessel, So that when people see you,
wanasema hii ni pattern ya mbinguni.
then they say this is a pattern of heaven.
Narudia, wanasema hii ni pattern ya mbinguni.
So that people say this is a pattern of heaven.
Narudia, wanasema hii ni pattern ya mbinguni.
This is a pattern of heaven.
Yaani hawana haja ya kufikiri ya juu.
They don't have to think of things of above.
Wakikuona tu wanasema
But when they just see you, then they just say, this is God.
huyu ndiye Mungu huyu. Huyu ndiye Mungu huyu.
This is God.
Huyu ndiye Mungu huyu.
This is God.
Kwa hiyo Mungu alitaka maisha yetu yawe ni pattern ya mbinguni.
So God wanted our lives to be as a pattern of heaven right here on earth.
Hapa hapa duniani. Hapa duniani.
Right here on earth.
Sikiliza, kosa ambalo wengi limekaa katika akili zetu.
Listen. The problem, the mistake that is in our minds,
Tunasubiri Yesu aje mara ya pili
we're waiting for the second coming
ili tukatengeneze pattern mbinguni huko.
so that we can create the pattern in heaven.
Sikiliza, mbinguni hawana haja na wewe.
In heaven, they have no need for you.
Leo nakuambia kabisa, hawana haja na wewe.
In heaven, they have no need for you.
Pattern ilishafanyika kule mbinguni.
The pattern is already made in heaven.
Wewe uko duniani kama shahidi.
You're just here on earth as a witness.
Hapa hapa kwenye uovu Mungu anataka atengeneze vitu vyema.
Right here in heaven where there's all this sin,
Kwa hiyo kama unasubiri Yesu aje
evil. So if you're still waiting for Jesus to come so that you can create a pattern in heaven, you are late and it's not going to happen.
ili ukatengeneze pattern mbinguni, umechelewa na hilo halitatokea. Mungu anataka mashahidi hapa chini duniani.
God wants witnesses here on earth, and you are that witness.
Na wewe ndiye shahidi. Wewe ndiye shahidi.
You are the witness.
Wewe ndiye shahidi.
You are the witness.
Wewe ndiye shahidi.
You are the witness.
Maisha yako lazima ya download picha ya mbinguni chini duniani.
Your mind, your life should actually download or kupakua that which is from heaven into this earth.
Mungu akasema,
And God said,
nifanyieni patakatifu
make me a sanctuary
ili nipate kukaa katikati yenu.
so that I might dwell among you.
Mkiona dalili hizo, ujue kwamba Mungu anataka tujenge.
When you see
Hiyo ni ishara, na nimeipenda hiyo.
those, yeah, God wants us to build a sanctuary.
Yaani ukishaona hivyo unajua kwamba Mungu anasema hapa sio kwenu.
This is to show that this is not our home.
Mtoe mahela
You need to give my so that you create for me a place of worship, a place where you relax.
ili mjenge mahali pangu pa ibada. Mahali ambapo mtarelax, mtajiachia.
For those on TV, the AC is leaking.
Mahali ambapo hamtanyeshewa na mvua kama ile.
A place where the AC will not be leaking.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Praise God.
Mungu anataka atengeneze ndani yetu umiliki.
God wants to create possession in our lives.
Kitu ambacho nataka ukifahamu ni hiki leo.
Something that I want you to understand today.
Mungu anapokaa ndani yako,
When God dwells in you,
unapokubali utengeneze mahali patakatifu yeye akae.
when you're allowed to create a place, a sanctuary for him to dwell, you have to listen carefully.
Nisikilize kwa makini sana hapa. Mungu anapokaa ndani yako,
When God dwells inside you,
automatic kunatengenezeka nguvu ya umiliki.
immediately there is a power, possession.
Possession.
Yeah. So the power of possession is created.
Ninatumia neno umiliki kwa sababu ndilo neno ambalo ni rahisi sana wewe kulielewa.
So we're using the word possession because it's easy for you to understand.
Kwa sababu jana niliwaeleza ya kwamba hata wale wenye mapepo
Yesterday it was explained that even those ones who have demons,
kwa kawaida tunasema wako possessed,
wamemilikiwa.
wamemilikiwa, sio? Wamemilikiwa na mapepo.
Yeah, they've been demon possessed.
Lakini in fact sio kwamba wamemilikiwa, wao ndio wanayamiliki.
But it's not that they have actually, no, it's actually them who are possessing those demons.
Kwa sababu wao wanapoyamiliki
Because when they possess the demons,
wanaweza wakayatumia kwa faida yao wenyewe.
then because they use them for their own good.
Kwa hiyo Mungu naye anataka wewe umiliki
God wants you to possess him
ili umtumie
so that you can use him
kujenga ufalme wake.
to build his
Kujenga ufalme wake.
kingdom.
Lugha rahisi ni hii.
Simple terms is this.
Mungu anataka aachilie nguvu ndani yako
God wants to leave his power in you so that you can possess that power,
uimiliki ile nguvu ili uweze kujenga ufalme wake.
so that you are able to build his kingdom.
Sasa kuna kitu fulani ambacho nataka leo nikizingatie katika somo hili la kumiliki.
There's something that we're going to emphasize on today's word on possession.
Huwezi kumiliki bila kuwa na maarifa.
You cannot possess without having wisdom.
Nimefurahi hilo neno wisdom. Kuna tofauti ya maarifa na taarifa.
So there's a difference between wisdom and reporting or reports.
Na watu wengi duniani, karibu 95% ya watu duniani wana taarifa.
So a lot of people just have report information, but not wisdom.
Lakini 5% tu ndio wenye maarifa.
Only 5% have wisdom.
Na ndio maana utagundua ya kwamba dunia inatawaliwa na kikundi kidogo sana cha watu wenye akili.
And that's why you'll notice that the world is ruled by a small percentage of people who have wisdom.
Na wewe pia unatawaliwa na hao.
You are also ruled by those people.
Wewe una taarifa tu, wamekuachia taarifa.
They've just left for you information.
Lakini siri ya maarifa wameishikilia wao.
But the secret of wisdom, they're holding on to it.
Na anakutawala.
And that's why they rule you.
Na ndio maana Yesu anasema, ingieni kupitia katika mlango ulio mwembamba.
And that's why God says, Jesus says, walk through the narrow way, the narrow door.
Maana wanaoingia kwenye mlango mpana ni wengi sana.
Because those who go through the wide one,
Lakini katika huo mlango mpana wanaoona mlango mwembamba ni wachache.
only few see the narrow way.
Ikiwa na maana kwamba watu wengi wameridhika na taarifa
People are just so content with information,
na wanaishi katika taarifa,
and they just live with the information.
na taarifa hazina nguvu ndani yake,
And information does not have power.
wala huwezi ukaelewa nguvu iliyo ndani ya taarifa.
You will not be consumed by the power that's in information.
Kinachohitajiwa ni maarifa.
What is needed is wisdom.
Sasa Yesu alitoa mfano mmoja hapa, nataka tuuangalie
Okay, Jesus gave an example that we are going to look at
katika kitabu cha Luka sura ya 16
in Luke chapter 16,
fungu la 8.
verse 8.
Luka 16
Luke 16, verse 8.
fungu la 8. Kumbuka nazungumza habari ya kumiliki,
Luke 16, verse 8, we're talking about possession.
na huwezi kumiliki bila maarifa.
And you cannot possess without wisdom.
Okay. Luka 16 fungu la 8 linasema,
Luke 16, verse 8.
yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara. Unaweza kurudia hapo kwa Kiingereza.
Okay, it says that so,
Okay, ngoja nisome lote alafu utatafsiri. Yule bwana akamsifu wakili dhalimu kwa vile alivyotenda kwa busara, kwa kuwa wana wa ulimwengu huu katika kizazi chao wenyewe huwa na busara kuliko wana wa nuru.
and it says that so the master commended the unjust steward because he had dealt shrewdly for the sons of this world.
The sons of this world.
So the sons of this world are more shrewd in their generation than the sons of light.
Okay, hiyo tafsiri sijui ni itakuwa ni kibiblia gani, lakini okay.
And okay.
Lakini wazo ni hili. Yesu alikuwa anajaribu kutoa maelezo ya, nafikiri kisa hiki mnakifahamu.
So you understand this parable?
Palikuwa na mtu mmoja tajiri akatafuta wakili.
There was a rich man who looked for a lawyer,
Wakili ni kama agent au msimamizi wa mali.
looked for an agent. Yeah, a steward.
Sasa na hii ni wiki ya uwakili, sikiliza.
And this is the stewardship week.
Wiki ya uwakili ni wiki ya matajiri. Bwana Yesu asifiwe.
So the stewardship week is for a week of wealthy people.
Na wote mlioko hapa mna roho ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
And all those who are here are wealthy people.
Sikiliza nikwambie, utajiri ni wa kiroho.
And wealth is spiritual.
Maana bila kuambia wasabato ni wa kiroho hawaelewagi.
If you don't tell Adventists it's spiritual, they won't understand.
Utajiri ni wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Wealth is spiritual.
Utajiri ni wa kiroho.
Wealth is spiritual.
Umaskini, anasema heri maskini wa roho. Unapaswa kuwa maskini wa roho, sio wa pesa. Kwa hiyo lazima utofautishe vitu viwili.
You have to differentiate that the
Sio umaskini wa hela. Mungu anataka hela.
Poverty of the spirit is different from actual poverty.
Kwa hiyo Yesu anaelezea kisa cha huyu tajiri ambaye alikuwa na wakili akamwachia mali, na kisha baadaye akasikia kwamba huyu jamaa anatapanya mali.
So it's a parable of that rich man who looked for a steward to take care of his wealth, and then later he learned that he was squandering the wealth.
Maana ya kutapanya mali ni hivi.
So the meaning of squandering is this.
Umepewa hazina
You've been given a treasure so that you can multiply it.
ili uizalishe. Na mtu yeyote aliyepewa hazina ambaye hazalishi
Anybody who's been given any treasures or wealth and does not multiply, they're evil.
ni muovu. Narudia, ni muovu.
They're evil.
Yeyote aliyepewa hazina
If you've been given any treasures, but you're not multiplying it, then you've squandered.
lakini hazalishi ametapanya. Maana ya kutapanya hapa ni mtu ambaye ametupa na vile vitu havikuwa na mbolea, havikuzalisha tena.
The meaning of squandering is that you just spoiled the things, you threw them and did not multiply.
Ina maana vimepotea. Nikuambie, Mungu kamwe hatafurahishwa na mtu yeyote aliyepoteza vitu vyake.
God will not be happy with anybody who squandered his wealth.
Mungu anatengeneza faida.
God creates profit.
Na ndio maana alisema zaeni muongezeke mkaijaze nchi.
And that's why he said multiply.
Sio kufyatua watu wanadamu, na mahela pia.
Not just to multiply with people, but also with wealth.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Haleluya kanisa.
Praise God.
Sasa sikiliza nikwambie. Kwa hiyo huyu jamaa akawa anatapanya mali.
So this person was squandering the wealth.
Ina maana akawa hazalishi.
He was not multiplying it.
Alikuwa ni mzembe.
He was lazy.
Na bwana wake aliposikia kwamba huyu jamaa hazalishi,
And when the master heard that this person was not multiplying, he told him, okay, bring in the numbers because we want to go our separate ways.
akamwambia leta mahesabu maana nataka tuachane. Yule jamaa akaona sasa maisha yatanigonga,
So then he realized that life is going to be difficult.
ngoja nitumie busara.
So let me now use my wisdom.
Akaanza kuwekeza kwa wale wale jamaa, akatumia wale wale waliokuwa na hela za bwana wake.
Then he started investing. So the same same people who had the money from his master,
Akasema hawa ndio ambao nitawekeza kwao.
these are the same same people who I'm going to invest in.
Akaenda kuuliza, wewe unadaiwa shilingi ngapi?
So he went to them and asked, how much do you owe him?
Anambia mimi nadaiwa 100,000.
He's like, okay, 100,000.
Anambia sasa mimi nakurudishia hati
So he told him, like, I'm going to return the deed, the title deed, that you're free, but you have to give me 50.
kwamba uko huru, lakini 50 nikatie. Akaenda kwa pili.
Then he went to the second person.
Akamwambia hivi bwana wangu anakudai ngapi?
So he's like, oh, how much do you owe my master?
Akamwambia 500,000.
It's like 500.
Akamwambia sikiliza, mimi ni hati na kuachia, yani uko huru,
So it's like, okay, I'm giving you this title deed.
lakini 50, amini 250 na mimi unanipatia.
So, but 250,000 you give me.
Ndio Yesu akawaambia, wana wa giza wana hekima kuliko wana wa nuru.
So that's when Jesus said that the sons of light, they have more wisdom than the children of light.
Ikiwa na maana hawana akili ya kuficha vitu,
They do not hide, the sons of darkness.
hawana akili ya kutengeneza vitu kwa ajili ya future.
They don't have a mind to create things, to invest for the future.
Yesu akawashangaa sana
And Jesus was very surprised about them.
watu ambao walipewa nuru,
That people who've been given the light,
badala ya kutumia nuru waliopewa na Mungu
instead of using the light that they've been given with God,
ili wawe nuru ya ulimwengu na kuwa na possession,
so that they can be a light to the world and have possession,
wamiliki resources zote za bwana wake.
so that they can possess all the resources.
Wana wa nuru hawana hekima.
The sons of light do not have wisdom.
Wana taarifa tu ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi,
They just have information that God created the heaven and the earth,
lakini hawana hekima ya kutumia alivyoviumba Mungu.
but they do not have the wisdom to use that which God created.
Wana taarifa tu ya kwamba dhahabu ni hela,
So they just have information that gold is money,
lakini hawana hekima ya kuitafuta dhahabu.
but they have no wisdom to look for this gold.
Wana taarifa ya kwamba ukitembea na Vogue una hela,
They have information that if you walk, you drive a Vogue, you have money, but they don't have the wisdom to drive the Vogue.
lakini wala hawana njozi ya kuendesha Vogue. Anasema wana wa nuru hawana hekima.
So the sons of light do not have wisdom.
Sasa leo nataka Mungu atufunulie hekima. Bwana Yesu asifiwe.
So today we want God to open, to reveal wisdom to us.
Leo nataka Mungu atufunulie hekima. Tutoke katika kuwa na taarifa,
Let us move from having information,
kisha tuingie kwenye maarifa.
then we move into wisdom.
Sasa Yesu alipokuja tu, alipoanza kuhubiri,
To knowledge. When Jesus started preaching,
hubiri lake la kwanza kabisa
his first sermon
lilikuwa ni kuwafungua watu akili.
was about opening people's minds.
Na akasema, tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekuja.
And he said, repent, because the kingdom of God is come.
Hii ndio kauli ya Yesu ya kwanza. Hata kabla ya hubiri la mlima wa Baraka,
That is the first. Before even the Sermon on the Mount,
alianza akisema tubuni kwa kuwa ufalme wa Mungu umekuja.
he first said, repent because the kingdom of God is come.
Maana yake ni nini?
What is the meaning of this?
Geuzeni akili na mitazamo yenu.
Change your mindsets and views.
Tokeni kwenye akili ya utumwa na kutumikishwa.
Get out of the mindset of slavery, and the power of God is descended upon you.
Nguvu ya Mungu imewajia sasa. Geukeni muitazame hiyo nguvu.
Turn and look upon that power.
Lakini pia hawakulielewa.
But then they didn't understand.
Yesu hakuja kuhubiri dini.
Jesus did not come to preach religion.
Alikuja kurudisha nguvu ya kifalme iliyonyang'anywa pale Eden.
He came to return the power of the kingdom which had been snatched in the Garden of Eden.
Kwa sababu pale Eden Mungu alimpa mamlaka, akasema na tuumbe mtu kwa mfano na sura yetu ili wapate kumiliki na kutawala.
Because in Eden he said, let us make man in our own image so that they're able to possess and to rule.
Kwa hiyo ukombozi, tunapozungumza habari ya ukombozi,
When we speak about salvation,
ni kurejeshwa katika mamlaka ya umiliki na utawala.
it's to be returned to the point of possession, to the authorities that come with possession.
Twawezaje kurudi kumiliki na kutawala?
How are we able to return to own and to possess and to rule?
Ni mpaka tukatae kwenye akili zetu ya kwamba tumechoka kuwa watumwa.
We have to refuse to reject it in our minds.
Sasa tunataka tumiliki na kutawala.
We don't want to be slaves. Now we want to possess and to rule.
Kwa nini? Kwa sababu hii ndio asili yetu, ndio state yetu ya kwanza.
Because this is our natural state.
State yetu ya kwanza, original state yetu ni kumiliki na kutawala.
Yeah. So our original state is to rule and to possess.
Hatukuumbwa kumilikiwa.
We were not created to be possessed.
Sasa niwaambie, hili ni wachache wanaolifahamu.
It's only few people who understand this.
Na wala mimi hata sijali ya kwamba utalipokea au ulipokea, najua nikipata tu wawili inatosha.
He only cares if at least even two people just get it, that is okay.
Ndio maana Yesu hakuhangaika na taifa lote.
And that's why Jesus did not bother with the whole nation.
Alitaka tu wanafunzi 12.
He just wanted 12 disciples.
Wanafunzi 12 wakageuza dunia.
Because 12 disciples, they turned the world, they changed the world.
Kwa hiyo hata hapa mimi wala sihitaji ukubali haya ninayozungumza, sijali sana hata ukiyakataa.
He doesn't really care if you don't really get it.
Okay, utaliweka mwenyewe kwa lugha nzuri.
Yeah.
Lakini mimi ninachoangalia, Mungu anataka mtu mmoja tu.
But God just wants one person.
Kwa sababu kupitia kwa mtu mmoja dunia ilibadilishwa, si unafahamu hiyo?
Because through one person, the world was changed.
Tena mwanamke mmoja tu.
Through one woman.
Mwanamke mmoja tu dunia ikapinduliwa na mwanamume naye akapinduliwa.
Through one woman, then the whole world changed and the man was changed as well.
Kwa hiyo Mungu anataka mtu mmoja tu ili pia apindue fikra na apindue dunia. Mtu mmoja tu anatosha.
God just wants one person. One person is enough to just change this world.
Na huyo ni wewe hapo.
And that's you.
It's you. Hebu jitazame, sema it's me.
It's me. Look at yourself, point your fingers and say it's you.
Jinyoshe kidole, sema it's me. Kioko bado hajafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Mungu anakutaka wewe.
God wants you.
Wala hataki kanisa lote. Anakutaka wewe tu.
He doesn't want the whole church. He just wants you.
Mmoja tu anatosha. Sasa ngoja niwaambie kwa taarifa.
Just one person. So just for your information,
Ili kanisa hili linaweza kujengwa na mtu huyu
this church can be built by one person.
mmoja tu ambaye yuko katikati yenu hapa,
It can be built by one person who's among us.
ambaye yeye ndani ya moyo wake anasema Bwana, nimeamua ufanye makao ndani yangu.
Because they have purpose in their hearts for God to dwell in them.
Na ambaye anasema Mungu, mimi nimeamua kukumiliki.
And he says, God, I want to possess you.
Na niwaambie, jana niliwaambia ukimiliki Mungu na vitu vyake vyote ni vyako.
If you possess God, then everything that is his is yours.
Maana Mungu akikaa ndani yako,
Because when God dwells in you,
dhahabu yote aliyotengeneza ni yako, fedha zote alizotengeneza ni zako, madini yote aliyotengeneza ni yako, kila kitu chema alichotengeneza ni chako.
all the gold he created is yours. Silver is all yours. All the precious minerals are yours. Every good thing that he created is yours.
Kwa hiyo Mungu anahitaji mtu mmoja tu.
So So God just wants one person.
Hapa anahitaji mtu mmoja tu.
He just wants one person.
Na huyo mmoja utashangaa, bajeti yenu ya kununua kiwanja na shilingi ngapi? Ni bilioni ngapi mmesema?
Mbili. Mbili. Billion.
Bilioni 2.
Yeah, so budget for the plot is 2 billion.
Kununua hizo ni pesa ndogo sana.
So there could be one person who says like, that's like, you know, that's just pocket change.
Yaani hiyo ni kama pesa ya mchicha. Sikiliza, ni ndogo mno.
It's pocket change.
Ni ndogo mno.
It's not a lot.
Shida ni kwamba ulishawekewa kwenye akili yako, ukisikia hiyo unasikia kufa.
The problem is you've created in your mind that if you hear such big terms, you just feel like dying.
Ndio tatizo. Yaani hata kuifikiria hutaki, unasema huyu Mungu.
You don't even want to think about it.
Sikiliza, huyo ni pepo aliyo ndani yako, ni shetani.
So that's an evil spirit. That's the devil inside of you because you don't want to think about it.
Sikiliza nikwambie, Mungu anaweza katika jina la Yesu.
God is able in Jesus' name.
Bilioni 2 ni kitu kidogo sana kwake.
2 billion is something really small for God.
Sasa shida ni kwamba muujiza ukitokea wengine watahama kanisa.
The problem is that when this miracle happens, some people will leave the church because they'll say that that's the devil who's done it.
Maana watasema huyu ni devil aliyefanya. Kwa nini? Kwa sababu wana akili ya mafreemason ndani ya akili zao.
Because all they think about is Freemasons.
Maana wanajua pesa zote za Freemason ni ujinga mtupu.
Because they think all money that is from the Freemasons.
Wakiona mtu anaendesha gari nzuri wanasema yule ni Freemason.
So if they see someone with a good car, they just say that's a Freemason.
Sikiliza, mwenzenu ana akili ya kutafuta hela.
So the people have the brain to look for money.
Shida yako wewe ni mvivu na mpumbavu.
The problem is people are just very lazy.
Mwenzako ana akili ya kutafuta hela. Hela hazina mashetani, hela ni akili.
Whereas you know, finding resources is about using your brain.
Sasa watu wamejazwa ujinga katika akili zao.
But the problem is that people have really been filled with a lot of stupid.
Wanamiliki mapepo ndani yao hawajui.
They have a lot of demons and they don't know it.
Mungu anataka yeye ndo amilikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
But God wants to be the ones to be possessed.
Mungu anataka amilikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
God wants to be the ones to be possessed.
Mungu ukimiliki na vyote ni vyako, amekuachia.
If you possess God, then everything you own, He owns, is yours.
Kwa hiyo Yesu akaanza kuhubiri habari ya ufalme.
And so Jesus started preaching about the kingdom.
Tunapozungumza habari ya ufalme tunazungumza habari ya mamlaka.
When we talk about kingdom, we're talking about authority.
Usifikiri ufalme wa hivi siasa vya hii dunia hii.
I don't think it's about there's politics that are happening in the world.
Ufalme ni authority, ni mamlaka, ni power.
Kingdom is about authority, it's about power.
Kwa nataka kusaidia dini ulio nayo kama haina nguvu iache.
So if the religion that you have does not have power,
Yaani kama una dini alafu una tabu nyingi iache.
if you have a religion but you have lots of problems, just leave it.
Unapoteza muda. Narudia nakwambia unapoteza muda kwa sababu
Because you're wasting your time.
dini ya Mungu anapomweka mtu huru,
When God sets somebody free, then all the problems go away.
tabu zinakimbia pia. Sasa kama dini ulio nayo haina power ya kufukuza tabu,
If the religion you have does not have the strength to dispel problems, then you do not have God.
basi huna Mungu, huna Mungu. Kwa hiyo acha tu.
So just leave.
Lakini ninapowaona Masaki,
But when I see you, Masaki Church, but I see there's God in you.
ninaona mna Mungu ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kwa unyenyekevu wenu tu wa kuja hapa leo, Mungu yuko ndani yenu.
So in the humility of you coming today, God is in you.
Kwa hiyo kazi yangu mimi tu ni kuinspire power iliyo ndani yako.
So his work is just to inspire the power that is in you.
Kwa hiyo pokea nguvu katika jina la Yesu aliye hai.
So may you receive this power in Jesus' name.
Mungu akuinue katika jina la Yesu aliye hai.
May God uplift you in Jesus' name.
Ufalme.
Kingdom.
Ufalme.
The kingdom.
Sasa katika ufalme Yesu akaelezea mambo mengi, lakini alikuwa anaendelea kutoa hekima ya huo ufalme.
So in the kingdom, he explained a lot, but he was going to talk about the wisdom that is in the kingdom.
Tunapozungumza habari ya ufalme, ukisoma Biblia anasema ufalme wa Mungu ni siri, ni mystery.
When you're talking about kingdom, when you speak about the kingdom of God, it's a mystery.
Sisi kama mimi kupitia au mafungu alafu unayasoma tu unayapita tu hivi hivi.
I don't know if you've read those verses or you just passed by.
Kitu chochote kikishakuwa siri sio cha wote pia.
So anything that is already a secret or a mystery, it's not for everybody.
Ni wachache watakaofunguliwa.
It's only a few who will be opened.
Na niwaambie nguvu ya Mungu imefungwa katika usiri wa watu pekee tu wanaomtafuta kwa bidii.
God's power is hidden, it's mystery for only those people who really seek him.
Na leo mimi Mungu amenituma niwafunulie ile siri
And today God has sent him to reveal this mystery.
ili mfunguliwe macho,
So in order for your eyes to be opened to see the power of God,
muzione nguvu za Mungu ndani yenu. Mkishaziona nguvu za Mungu ndani,
when you see the power of God, then you will keep the Sabbath.
mtaitunza Sabato.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Mutaitunza Sabato.
Then you will keep the Sabbath.
Mutaitunza Sabato.
You will keep the Sabbath.
Sasa leo ninapokwenda kumalizia,
So as going to conclude,
nataka kuzungumzia habari ya Sabato.
I want to talk about the Sabbath.
Sasa kaa mkao wa kusikiliza, maana leo utasikia kitu ambacho tofauti hujawahi kukisikia
So sit attentively, because today you're going to hear something special about the Sabbath.
kuhusu Sabato. Fungua Biblia yako
Open your Bible.
sura ya 20. Hiyo hata kama umefumba macho msabato atakwambia.
Exodus chapter 20.
Fungu la ngapi? Hivi ni fungu la ngapi vile?
9, 8.
No. Nilikuwa na wajaribu tu. Fungu la ngapi?
Exodus 20.
Kati ya mafungu yote msabato umchinje, umuue, hilo halisahau.
So an Adventist would really know this even if you didn't know what you're talking about.
Kutoka 20 fungu la 8.
Exodus chapter 20, verse 8.
Hebu soma sasa kwa Kiingereza fungu la 8 mpaka la mwisho pale. Hiyo ni amri ya ngapi vile mnasema eh?
The fourth commandment.
Amri ya 4, okay.
Okay, so Exodus 20 verse 8, it says, "Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your work. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. In it you shall do no work, you, nor your son, nor your daughter, nor your male servant, nor your female servant, nor your cattle, nor your stranger who is within your gates. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea and all that is in them, and rested the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath and hallowed it."
Haleluya. Haleluya kanisa. Haleluya wa Sabato.
Praise God, Adventists.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Tumsifu Yesu Kristo.
Praise God.
Sabato njema.
Happy Sabbath.
Haleluya.
Praise God.
Sasa hiyo ni taarifa tu.
That's just information.
Ni taarifa.
That's just information.
Kuna maarifa ndani ya Sabato.
But there is wisdom in the Sabbath.
Na hayo ndio nataka leo muyajue.
And that's what he wants to explore today. He wants you to know.
Na kwa miaka mingi sana tumefundishwa, tumepewa taarifa ya kuitunza Sabato.
So for many years, we've been given information on how to keep the Sabbath.
Na tumekuwa makini sana na zile taarifa za kutunza Sabato.
And we've been very keen with the information we receive.
Lakini hatujaiona nguvu
But we have not seen the power
ya umiliki ulio ndani ya Sabato.
of the possession that is in the Sabbath.
Sasa Sabato ni nini?
So what is the Sabbath?
Kwa lugha rahisi sana ya mtoto mdogo ambaye yuko daycare.
So in simple terms, for a child who's in daycare,
Fungua kitabu cha Kutoka 31 fungu la 17.
open Exodus 31 verse 37.
Kuna kitu ambacho Mungu anataka leo ukifahamu.
There's something that God wants you to know today.
Kutoka 31 17.
Exodus 31 verse 37. Verse 7.
17.
Oh, verse 17.
31 17.
17.
Okay, waweza kusoma?
31 verse 17 says, "It is a sign between me and the children of Israel."
Hebu ngoja kwanza, sikiliza. Anasema ni ishara.
It is a sign.
Hekima ya kwanza ni ishara.
So the first words of wisdom is that it is a sign.
Maana ya ishara ni nini? Ni uthibitisho, is evidence.
What is the meaning of a sign? It's evidence.
Lakini pia ukichukulia kwa bila tafsiri za kisayansi sana, kusaini ni
But also, if you take it, the meaning of, yeah, it is a mark.
kuthibitisha.
It is evidence, yeah. It is.
Ni uthibitisho.
Yeah, like even a signature, it is evidence.
Kwa hiyo anasema ni ishara. Sabato ni ishara.
It is a sign. The Sabbath is a sign.
Sio ishara watu waende wakaabudu.
It's not a sign for people to go and worship.
Hiyo usichanganye vitu.
Do not mix things up.
Sio ishara ya watu kwenda kuabudu. Maana kuabudu ni siku zote, masaa 24, 24/7.
It is not a sign of worship because we worship 24/7.
Tunapaswa kuabudu. Sasa anasema ni ishara.
It is a sign.
Ishara ya namna gani?
What kind of sign is it?
Endelea.
It says it's a sign between me and the children of Israel forever.
Ngoja kwanza hapo hapo. Ni ishara kati yangu mimi and children of
So it is a sign.
Israel.
Children of. Sasa ngoja nikwambie, children of Israel sio Wayahudi.
Wana wa Israel. So the children of Israel are not Jews.
Sio Wayahudi.
They are not Jews.
Neno Israeli
The meaning of Israel,
ni jina alilolitoa Mungu kwa Yakobo.
it is a name that was given to Jacob.
Na ilikuwaje akasema jina la Israeli?
And why the name Israel?
Yakobo alikuwa katika usiku wa pambano.
Jacob was in a night of,
Na alikuwa anapambania nini?
he was in a night, what was he fighting for?
Alikuwa anapambana ndani ya moyo wake, alikuwa anapambana ili atengeneze mahusiano mema na ndugu yake Esau.
He was wrestling so that he can create a relationship with God.
Na usiku ule alipokuwa akipambana akagundua ya kwamba kumbe hapambani na Esau, lakini anapambana na nguvu ya Mungu.
So that night he realized that he was not wrestling with Esau, but he was wrestling with God.
Kwa hiyo alipogundua ya kwamba Yakobo anapambana na Mungu,
So when he realized that Jacob was wrestling with God,
alipoambiwa niachie maana pana kucha,
when he was told that, leave me because it's daybreak,
akasema sikuachii mpaka umenibariki.
he said, I will not let you go until you've blessed me.
Sasa ngoja niwaambie maana ya mnaposema taabu ya Yakobo
So when you say about the persecution of Jacob,
sio shida za dunia.
it is not the problems of this world.
Taabu ya Yakobo ni wrestling to acquire the blessings of God. Hallelujah, church.
Praise God.
Sasa many, many people are preparing for troubles.
Watu wengi wanajiandaa kwa ajili ya shida, taabu.
Wana taarifa tu ya Yakobo alivyokuwa na wrestle. Kwa hiyo wao wana taarifa ya wrestling.
They just have the information about the wrestling.
Kwa hiyo wana dini ya wrestling.
They just have the religion of wrestling.
And they are preparing themselves for wrestling.
Na wanajiandaa kwa ajili ya kupambana.
Lakini kiini cha wrestling
But the source of wrestling
ilikuwa ni kwamba sikuachii mpaka umenibariki.
was that I will not leave you until you have blessed me.
Kwa hiyo Yakobo alikuwa anataka baraka.
So Jacob wanted blessing
Maana alielewa Mungu ni wa baraka.
because he knew that God is a God of blessing.
Mungu sio wa laana wala wa taabu.
God is not a God of trouble or curses.
Mungu anaachilia baraka kwa kila mtu.
He releases blessings to everyone.
Sasa ndio maana Yakobo akasema sikuachii mpaka umenibariki.
And that's why Jacob said, I will not let you go until you have blessed me.
Ndipo akamwambia, hebu niambie, huwa sibariki watu ambao siwajui majina.
So it's like, okay, I don't bless people who I don't know their names.
Je, unaweza kujitambulisha kwangu?
So please, could you introduce yourself to me?
Akamwambia mimi naitwa Yakobo.
It's like, my name is Jacob.
Yaani ikiwa na maana kwamba mimi ni mtu fulani mjanja mjanja fulani hivi.
So it means I'm a very cunning person.
Na dini za watu wengi za kijanja janja tu.
And there's so I just, there are people who, the religion is just very, they don't have, people, yeah, they're just very cunning.
Kijanja kijanja tu. People do not have power of God, lakini wana ujanja tu.
They're very dodgy.
Akamwambia unaitwa nani? Mimi naitwa Yakobo.
He's like, oh, my name is Jacob.
Hallelujah. Hallelujah kanisa. Mungu akamwambia sasa kuanzia leo
So God told him, from today,
nabadilisha title.
I am changing your title.
Ina maana kwamba Mungu hawezi kukubariki bila wewe kuchange title.
So God cannot change you until you've changed.
You have to change title. Hallelujah.
You have to change your title.
Your originality must be changed
Lazima ile hali yako ya asili lazima ibadilike.
ili Mungu aachilie baraka kwako.
So that God can release his blessings to you.
Alipomwambia jina akamwambia sasa kuanzia leo utaitwa Israeli.
So from when he told him the name, then he said, from this day forth you'll be known as Israel.
Na akatoa maana pia akamwambia Israeli kwa sababu gani? Umeshindana na Mungu na mwanadamu na umeshinda.
It's like the reason is because you wrestled with God and man and you have won.
Yesu alipotoka kaburini, alipokwenda kwa wanafunzi wake, akawaambia nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
And when Jesus ascended from, when he resurrected and went to his students, he said, I've been given power both in heaven and on earth.
Sasa nendeni maana nimewapa nguvu.
So now go, because I've given you power.
Sasa ngoja niwaambie watakatifu wa Bwana, wafuasi wa Kristo wote lazima wawe na mamlaka mbinguni na chini.
And so let me tell you, saints of God. So followers of God must have power both in heaven and on earth.
Nchi haiwezi kukutawala Yaani huwezi kutawaliwa na vitu vya hapa duniani.
Then the earth will not rule you. Then
Havipaswi kukutawala, wewe ndio unapaswa kuvitawala.
you're not supposed to be ruled by the things of this world, but you're supposed to rule them.
Na mbingu lazima pia uitawale.
And you should also rule the heavens.
Kwa hiyo hapa anazungumza habari ya wana wa Israeli, si ndio?
So it's talking about, the children of Israel.
Kwamba ni ishara kati yangu mimi na watoto Israeli.
So it is a sign between me and the children of Israel.
Kwa sikiliza, Sabato
So listen. So Sabbath
ni ishara
is a sign
kwamba wewe na Mungu ni damu damu.
that you and God are just, you're close.
Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Lakini pia ni hivi nimesemaje? Mage ndo katuingiza chaka. Ah, okay. Umeshindwa kusema damu damu. Singesema tu bloody bloody tu inatosha.
You're tight. You're just tight.
Hallelujah. Kwa hiyo Sabato ni mshikamano kati yako wewe na Mungu, ndio maana ya Sabato.
The Sabbath is that connection between you and God.
Na unaposhikamana na Mungu ni lazima mambo ya Mungu yaonekane kwako.
And when you connect with God, then the things of God must be seen in you.
Kwa hiyo unapoitwa msabato,
So when you're called a Seventh-day Adventist, then God's patterns should be in you.
lazima zile pattern za Mungu ziwe kwako. Kama pattern za Mungu hazionekani kwako, wewe sio msabato.
So if the patterns of God are not seen in you,
Maana hutengenezi ishara
it means you're not showing a sign that you're of God.
ya kwamba wewe ni wa Mungu. Sasa malizia sehemu ya mwisho alafu nimalize kwa maelezo.
Okay. So it says, for in 6 days the Lord made the heavens and the earth, and on the seventh day he rested and was refreshed.
Sawa sawa. Sawa sawa. Rested and refreshed. Sasa sikiliza nikwambie kitu fulani hapa cha pekee sana.
So just listen to this very important message.
Sabato ilitengenezwa na Mungu
So the Sabbath was created by God
kwa ajili ya watu wenye nguvu ya kumiliki.
for people who have power to possess.
Wasiomiliki
Those who don't possess
hawapaswi kuingia kwenye hiyo sherehe.
should not partake of the Sabbath.
Narudia ili uelewe vizuri.
He's repeating for emphasis.
Najua nilijua hapa utatoa jicho.
You'd be surprised.
Sikiliza nikwambie.
So just listen.
Sabato iliwekwa maalum
The Sabbath was put specifically.
ili wale wanaomiliki waweze kurefresh.
Those who possess it are, those who possess the Sabbath are refreshed.
Elezea lolote litakalotoka kinywani mwako ili wanaomiliki wapate kurefresh.
So those who possess it are refreshed.
Tembelea kwenye ufukwe wa Coco Beach hapo, mnakwenda kuokota makaratasi wakati fulani fulani hapo.
Yeah, when you're doing beach cleaning at Coco,
Siku za Jumamosi na Jumapili au jioni,
in the evenings or Saturday and Sunday, you'll find people with their cars, their Vogues.
utakuta watu na magari yao na mavogo yao wamemiliki, wametoshelezeka,
They have possessed and are satisfied and are refreshed.
wana refresh. Msabato akipita pale
When an Adventist passes by, he says, these people are Freemasons.
anasema hawa watu ni wa Mafrimason. Sikiliza, una matatizo ya akili.
Please just know you have mental issues.
Yaani maisha tu yamekugonga,
It's like life is hard for you,
lakini unatamani yale maisha.
but you really are, you really want that life.
Hallelujah kanisa.
Praise God.
Hallelujah kanisa.
Praise God.
Oh, glory to God. Anasema ni ishara kati ya watoto wangu na mimi,
It is a sign between me and my children because I worked for 6 days
kwa kuwa mimi nilifanya kazi siku sita na nikaiweka siku ya kurefresh.
and then I put a day for refreshment.
Aha. Kumbe ina maana ya kwamba asiyefanya kazi asile, lakini pia asitunze Sabato.
Yeah, so if you do not work, do not eat, but also don't keep the Sabbath.
Hiyo ndio maana yake hiyo.
Yeah.
Kila anayekuja Sabato wa kufanya kazi ni muasi
Any person who comes to the Sabbath after not working, yeah, you might be disfellowshipped.
na anapaswa kufuta ushirika.
You will.
Oh, hallelujah church.
Praise God. Praise God.
Mbona hamjasema amina?
You should work.
Ndiyo maana ya Sabato.
That's the meaning of the Sabbath.
Huwezi kupumzika kama hujachoka.
You cannot rest if you're not tired.
Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Remember the Sabbath and keep it holy.
Si tunasema holiday, si ndio eh?
Yeah, it's a holiday.
Si mna maholiday mengi.
Ni mapumziko, Sikukuu.
Ma holiday si ni siku ya kujiachia, si ndio?
Holidays is a time to refresh.
Na holiday ni kwa sababu kuna kitu umekifanya.
And only because there's something you've actually done.
Wafanyakazi wengi wanaweza wakapewa holiday. Bwana wako akafurahishwa sana na kazi uliyofanya, unasema nawapa holiday.
Yeah, so your bosses might be so happy with what you do, and they say they give you a holiday.
Hiyo wameiga kwa Mungu.
That they've actually copied from God.
Maana baada ya kufanya kazi Mungu akasema holiday.
After working, God said, holiday.
Una refresh.
You need to refresh.
Una refresh.
You need to refresh.
Sikiza nikwambie msabato.
So let me tell you, my fellow Adventists, any person who does not work, you have sinned.
Kila asiyefanya kazi ameasi. Mbona mseme amina?
Say amen.
Sasa ukiendelea kujifunza hii kitu, haya ndio maarifa nayowaambia. Mna taarifa ya Sabato lakini maarifa ndio haya.
No, when you continue to... Yeah, that is the wisdom and not the information.
Sasa ngoja niwaambie.
So I'm telling you.
Maarifa, Mungu kwa kawaida, kanuni ya maarifa Mungu ameachilia huru. Mtu yoyote anaweza akatumia principle yake na akatoboa.
So anybody, if they use the wisdom of God, they can be successful.
Sikiliza, mtu yoyote anaweza akatumia maarifa ya Mungu na akatoboa.
They can succeed. If you use God's wisdom, then you'll be successful.
Ndio maana hao mnaosema watu wa giza
So the people who you say are people of darkness, they have wisdom.
wana maarifa, wanajua namna ya kuconnect, ya kuunganisha pesa na Mungu.
They know how to connect wealth with God.
Kwao hawamtenganishi Mungu na pesa.
They do not separate their wealth from their gods.
Ndio maana kila wakati wako makini kutoa sadaka kwa miungu yao.
And that's why they're very keen to give offering to their gods.
Na wewe msabato utachukua hela yako utawapelekea.
But you, Adventists, you'll take your money and take it to them.
Kwa taarifa ni kuambie, na wewe umeshiriki kuabudu.
So in short, you've also taken part in the
Jamani, siwatishii ili mwache kununua nguo zenu nzuri
worship.
wala kununua magari yenu na vitu vyenu.
Yeah, it's not scaring you so that you stop buying clothes and cars.
Lakini ninachotaka kukizungumza ni hiki,
But what he's saying is,
ya kwamba Mungu anaposema tuitunze Sabato,
when God says to keep the Sabbath,
anahitaji kwanza tufanye kazi.
he wants us first and foremost to work.
Na kitu cha kwanza ambacho Mungu alikitoa Eden kabla ya Sabato ilikuwa ni kazi.
And the first thing that God gave in Eden was work.
Akamwambia Adamu, utailimia bustani.
He says, you're going to till the land.
Maana ya kulimia bustani, utaiendeleza.
To till the land means to continue, to keep growing.
Ikiwa na maana mimi nimekupa, nimekuanzishia,
I've started it for you,
ni kazi yako kuexplore, kuendeleza.
so it's for you to continue doing the work.
Ikiwa na maana ndani yako Mungu kuna kitu amekiweka,
So there's something that God has put in you.
ni kazi yako kukiexplore, kukiendeleza.
It's for you to explore it so that you can continue to grow.
Na huwezi kuendeleza kama huna mentality ya kufanya kazi.
And you cannot grow it if you don't have the mindset of working.
Namalizia kwa kusema hivi.
So he finishes by saying,
Yesu akatoa mfano akasema, fanyeni biashara mpaka nitakapokuja.
and Jesus said, do business until I come back.
Akatoa mfano akasema, tajiri mmoja,
And he gave an example that there was one rich man.
tena yeye alitumia lugha ya kabaila.
A rich man.
No, sio rich man.
No.
Kabaila. Kabaila ina neno lake la Kiingereza.
Ruler? Huh?
Eh?
Huh?
Feudal. Okay, haya.
A what?
Amelitaja huyo jamaa. Litaje sasa kama unalikumbuka.
A simpler word.
Eh? Haya, Lord.
Just a Lord.
It's just a Lord. Lord, Lord. Waingereza wanapenda kusema Lord.
Lord.
Okay.
The Lord.
Kwa hiyo Kabaila akaenda safari akawaachia watumwa wake mafungu ya fedha.
So this Lord, he traveled and left his servants with different portions, one talents.
Mmoja alipewa 5,
So one was given 5, another 2, and another one 1.
mwingine 2 na mwingine 1. Baada ya muda akarudi.
And then after a while, he came back, and he was like, I want to find the numbers.
Akamwambia nataka mahesabu. Yaani Mungu kwako atataka hesabu tu.
God wants, at the end of the day, you have to account for what he's given you.
Kwa kile ambacho amekiinstall kwako.
For all that he has installed in you, he wants you to account for it.
Atataka hesabu. Sasa alipoanza kutaka hesabu, mwenye 5 akaja kwa nguvu zote.
So the one who had 5 came with all.
Akamwambia, Bwana, ulinipa 5 nimezalisha 5.
So you gave me 5, I multiplied, and I got another 5.
Akamwambia wewe ni mtumwa wema, kaa pale.
It's like a good and faithful servant, step aside.
Akaja wa 2, akasema Bwana, ulinipa 2 nimezalisha 2.
So the one with 2 said, you gave me 2, I've now got 2.
Akamwambia wewe ni mzuri, kaa pale.
It's like, good servant, I have.
Akaja wamoja,
Then the one for one came.
ana maneno mengi,
He had lots to say.
anachangia lesoni kana kwamba ni yote.
He was like, contributing in the Sabbath school quarterly.
Yaani hakusoma nyumbani akamaliza, anakuja anatupotezea muda hapa. Yaani akianza ni moja mwanzo mwisho.
He did not read his quarterly at home, but when it comes to church, he's just contributing from the beginning to the end.
Hataki kunyamaza, maneno mengi.
So much to say.
Akamwambia Bwana, nilikujua wewe, wewe unavuna wala hupandi.
He was like, oh, my master, I know you.
Ina maana unafanya miujiza.
You just reap where you do not sow.
Kwa mimi nilipoipata nikaiweka tu pale, nikawa naitazama tu naifurahia.
It's like, so when I got it, I just put it aside. I was looking at it and I was just admiring it.
Yesu akamwambia wewe ni pumbavu.
And Jesus told me, like, you're foolish.
Akamwambia sasa, sikiliza, pesa yangu huwa haikai bure.
And so he told him. So it's like, my money does not sit idle.
Ninakupa hekima, aheri ungeiweka kwa fixed deposit
I mean, at least if you had put it in the bank, a fixed deposit, so that it can gain interest.
ili izalishe. Siwezi mimi, huwa nikitoa resource lazima izalishwe.
When I give you resources, they must multiply.
Sikiliza niwaambie Wasabato, ni makosa Mungu anapokupa resource alafu usizalishe.
So it is a sin when God gives you resources and you do not multiply them.
Lazima tutengeneze kizazi cha watu wajasiriamali katika kanisa
We need to have a generation of entrepreneurs in church.
ambao wanapewa resource na wanazalisha.
People who are given resources and they use them.
Huu ndio mpango wa Mungu kwa taifa lake,
This is the plan of God for his nation.
na ndio mpango wa Mungu kwa Masaki, na ndio mpango wa Mungu kwako mtu wa Masaki.
And is the plan of God for Masaki. It is the plan of God for you, Masaki people.
Nataka leo utoke hapa ukiwa moto umewaka ndani yako,
So today he wants you to live with the fire ignited, that you tell God, I allow you to come and dwell inside me.
ya kwamba Mungu sasa ninaruhusu ukae ndani yangu. Nataka nikumiliki na uachilie kila kitu chema katika maisha yangu
I want to possess you. And then may you release all the good things in my life so that I can multiply.
ili nizalishe. Kila mtu amepewa, ameachiliwa nguvu ya Mungu ndani yake.
Every person has been given and of the power of God in them.
Ni wewe sasa kufanya kazi kuexplore kile ambacho Mungu amekupa.
It is for you to now explore that which God has given you.
Jioni ya leo pokea baraka za Bwana.
This evening, may you receive God's blessings.
Jioni ya leo pokea uwezo na mamlaka.
This evening, may you receive power and possession.
Jioni ya leo toka kwenye giza la ufahamu, ingia kwenye hekima ya Mungu wa mbinguni.
This evening, come out of that darkness and go into God's wisdom.
Jioni ya leo natamani uwe msabato kweli kweli.
In this evening, I want you to become a true Seventh-day Adventist.
Fanya kazi ili uitunze sabato.
Do work and keep the Sabbath.
Kipindi cha maombi sasa, nitawaalika wakati instrument na kwenda kutuongoza.
And now it's time for prayer. So I invite you all to the front.
Hallelujah.
Praise God.
Hapo hapo ulipoketi sasa,
So where you're seated,
unaweza kufumba macho.
you may close your eyes.
It's time for meditation.
Wakati wa kutafakari katika maombi.
Hallelujah. Hallelujah. Kuna mambo matatu ya kuyaombea leo.
We have 3 prayer points for today. So the first prayer point is healing. And in healing, we have spiritual, physical, emotional, and mental. The second one is outpouring of the Holy Spirit, where we get wisdom, understanding, counsel, and knowledge, and discernment, and the fear of the Lord. And the third one is the Masaki marriages and families and those expecting. Those are the 3 prayer points.
Waweza kufumba macho yako sasa.
Close your eyes.
Kufungua moyo wako,
And open your heart
utaisikia sauti ya Bwana ikitembea katikati yako.
so that you hear God's voice working in you, among us.
Hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, glory. Glory to the King. Glory to the Lord. Lift up your thoughts. You can see God into your hearts. Hallelujah. Thank you, Father. Thank you, God. Glory. Holy be thy name, God. We worship you. We worship you. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Semeni amina.
Say amen.
Paza sauti, sema amina.
Amen.
Paza sauti, sema amina.
Praise God.
God bless you.